Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia. Tuko na kimvua chetu cha Dar es Salaam, lakini ndo baraka. Yeah.
Baraka na majukumu yanaendelea.
Ndio.
Mchungaji, tuhamie kwenye michezo. Tumeshuhudia matukio mengi sana kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa. Matukio yaliyokuwa yameanza yalikuwa yanahusisha sana marefali, namna ambavyo wanasimamia zile sheria 17 ndani ya kiwanja, lakini kwa hivi sasa ni michezo minne tangu duru la pili, lakini matukio pia yamekuja mengine, hasa ni tuhuma dhidi ya rushwa, tuhuma dhidi ya wachambuzi zimekuwa ni nyingi sana. Ligi inaelekea wapi na nini unakiona?
Mimi naweza nikasema sasa hivi mpira wetu unaenda kuharibika. Hata sisi washabiki tunaenda kuharibu mpira. Kwa sababu wewe kama ni mchambuzi mwenye taaluma, kusema rushwa sio uchambuzi. Kusema rushwa ni tuhuma. Na ukishasema rushwa umehusisha taasisi. Kwa hiyo hata kama TAKUKURU wangemfuata yule bwana na kumhoji, akawaambia bwana, tunaomba utusaidie katika engo hii, kwamba hawa bwana unasema wamenunua mechi, tuambie wamenunuaje? Kwa sababu unajua watu wanaongea wanashindwa kuelewa kwamba hivi vitu wanavyoviongea vinaweza vikawa na madhara gani kwa baadaye, vinaweza kuwa na wigo gani kwa baadaye. Kwa hiyo wewe unapotuhumu kwamba wamenunua mechi, neno kununua ni zito, maana yake umeingia kwenye makosa ya jinai, si ndio? Sasa wewe unaposema hivyo unaachwa, mwingine atasema anaachwa. Kwani Yanga kushinda goli nyingi ni kununua? Hakuna timu zingine zinazoshinda magoli mengi? Tufikie mahala tuondoe upenzi kwenye kuelimisha umma, tuondoe mapenzi, tuongee uhalisia wa mpira. Kwa sababu kama kocha mwenyewe amesema ile timu walizuiwa wachezaji zaidi ya 8. Kwani walizuiwa kwenye mechi hiyo tu? Hata ile hiyo fuatilia mechi zao nyuma. Kuna mechi ngapi? Kuna mechi moja walifungwa 6 sijini na Singida Big Stars. Au wachezaji walicheza? Wakaja wakacheza na KMC. Au wachezaji si hawakucheza? Sasa yani Yanga angeacha kucheza ile mechi ili wachezaji wao wamalize matatizo? Ndio nakuuliza mwandishi wa habari. Wao timu ina matatizo na wachezaji wao na mechi imefika. Yanga ingewaambia msilete timu kwanza mpaka malize matatizo na wachezaji wenu?
Hapana.
Kwa hiyo Yanga angeacha kwenda uwanjani kwa sababu hamuoni Kakolanya? Angeacha kwenda uwanjani kwa sababu hamuoni Dilunga? Kwa hiyo ni mambo mengine ambayo ni yani haya wala hata hayaeleweki kwamba watu wanaongea kwa kutumia nini. Lakini huyo Wilson Oruma sio mara ya kwanza kuisema Yanga, na mimi nashangaa kwa nini viongozi wa Yanga wanamkalia kimya. Wapo wengi wanaoisema Yanga, lakini ujue kuna kutuhumu na kuna kukosoa. Yanga ukiiambia imecheza vibaya, hakuna anayeweza kukupeleka mahakamani. Yanga ukiwaambia wamecheza chini ya kiwango, hakuna anayeweza kukupeleka mahakamani. Lakini Yanga ukisema Yanga imempa gari mchezaji wa timu X, lazima wakupeleke mahakamani kwamba tuonyeshe hiyo gari yake iko wapi, hiyo tuliompa gari iko wapi. Kwa hiyo lazima sisi tunaoongea kwenye mambo haya ya media kwa kuhabarisha watu wengine ambao wako mbali, lazima tutumie maneno ya busara, maneno ya hekima ili waweze kujifunza kwamba mpira wetu unaendeshwaje. Lakini sasa unaposema Yanga kanunua, mtu ambaye yuko Njombe huko si ataamini kabisa kwamba wamenunua. Haya sasa basi angeeleza na bei waliotoa Yanga kununua Mbeya City ni shingapi? Mbona anasema tu amenunua? Hivi unaweza ukasema bwana fulani kanunua nyumba, kama unajua si unasema na bei yake milioni 40, milioni 60. Mbona hasemi Yanga walinunua Mbeya City kwa shingapi? Haya ni maneno tu ambayo mimi naweza nikasema ni njaa tu ndo zinawapelekesha. Kwa sababu haiwezekani timu ziko nyingi ukaiandama Yanga tu. Hivi ameshafuatilia Azam inapocheza kule, anaifuatilia? Sinayo iko ligi kuu. Azam anawafuatilia. Kama Azam ananunua anajuaje? Yeye mbona anaifuatilia Yanga tu? Kama Singida Big Star wananunua, yeye anajuaje? Mbona anaifuatilia Yanga tu? Wache mihemko ya kishabiki. Unajua mpira wetu sisi tuna uharibu kwa sababu ya ushabiki. Na ushabiki ukizidi sana, hata busara zenyewe zinapungua. Mapenzi yakiwa makubwa sana, hata busara inapungua. Kwa hiyo tuache mapenzi, tutangulize busara ili ziweze Kwanza kutulindia heshima sisi wenyewe na kulindia heshima mpira wa Tanzania. Kwa sababu unaposema timu fulani inanunua, hata kama ikitokea wameshinda kwa uwezo, watu wataenda kule kule kwenye kauli yako. Sasa ndo kama hivyo nilivyokuambia, kabla Mbeya City ya kukutana na Yanga wamefungwa mara ngapi? So wamefungwa bao 6, wamefungwa bao 3. Kwa nini Yanga akishinda nyingi ionekane kwamba kanunua? JKT amepigwa 6 naye alinunua. Hata yeye mwenyewe timu yake anayoishabikia siliwahi kupigwa 5 hapa, nayo Yanga alinunua. Tukubali tu kwamba kuna kipindi fulani timu inakuwa haiko vizuri, inacheza chini ya kiwango. Kwa sababu siafu huwa hawafi. Siafu likija jua, likija mvua wanalowana tu, wanakuwa wamepoa, hawatembei, hawamove. Lakini likija jua wakishachangamka unaona tena wanafanyaje? Wana move. Kwa hiyo ndivyo ilivyo Yanga. Kuna kipindi nafikia nao ni binadamu wale wanachoka, wanatoka katika ile hali ya ushindani, wanakuwa na fatiki. Lakini ile fatiki ikiisha, wakipumzika wanarudia kwenye ubora wao. Angalia yale magoli yaliyofungwa, kuna goli la wasiwasi pale. Lakini sasa kwa sababu watu hawaipendi Yanga, wanaona kuchukua Yanga tena ubingwa mara 5, wanaona kama vile itakuwa ni kashfa kwao, ndo wanaitafutia kila namna ya sababu ili ionekane hawachezi fair kwenye mpira. Lakini mimi nakwambia Yanga katika timu ambazo hata kuonelewa zinaonelewa sana ni Yanga. Jaribu kuangalia tu magoli yanayopulizwa offside. Ni mengi ambayo ukifuatilia sio offside. Na yale sisi huwa yanatumiza. Ukiangalia mechi ambazo tumedraw 1-1, kuna magoli mengi yamekataliwa, baadaye refa anakuja kufungiwa kwamba ilikuwa sio offside, wamewanyima goli, lakini ndio tumedraw. Kwa hiyo sisi tunavyoumia na wanavyoumia wao timu yao kukosa ushindi, na sisi timu yetu ikidhulumiwa tunaumia vile vile. Kwa hiyo wajiangalie sana maneno yao wanaoyaongea yasije kuleta taharuki kwa wananchi na wapenzi wa mpira. Mapenzi yao kwa sababu wao wana dhamana ya kukaa kwenye vyombo vya habari, wasije wakawarisha vitu ambavyo havieleweki watu wengine ambao hawapati nafasi ya kuongea maneno yao yakasikika. Na kama anasema Yanga wametoa rushwa, atoe aseme na bei yenyewe shingapi. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana hao wanaongea ongea, siji na uchambuzi huu bwana, uchambuzi ni kama vile mtu yani amepata sehemu ya kuongelea tu. Sioni kama mtu anachambua mpira. Uchambuzi unachambua mpaka maisha ya watu. Kuna mchambuzi wa mpira tena? Kwa hiyo ndio hivyo tu, tunaposimama kwenye vyombo vya habari namna hii, tuwe na maneno ya kuongea ambayo hayataleta taharuki kwa watu, kwa sababu sauti hizi zinafika mpaka mbali sana.
Kwa hatua ambazo Young Africans wanaenda kuzichukua na wamesema wanaelekea huko, unaona wako sahihi?
Mimi niko sahihi ili waliwe fundisho, kwa sababu leo amesema hivi, atakuja kusema kitu kingine kikubwa zaidi. Hata kama mambo ya mpira yapelekwi mahakamani, lakini huku sasa ukishasema mtu katoa hela, manake tena ile sasa ni kosa la jinai, sio kosa la kimpira. Kwani sisi mara ngapi tunaambiwa Yanga wameshuka mpira kiwango na hatuwapeleki watu popote? Lakini unaposema Yanga wananunua, kuna goli tutafunga katika tutafunga mengi katika mpira wa kueleweka tu. Sasa unaona wamezoea wao kununua. Lakini sasa sisi tunataka huyu sasa ili awaeleze wengine ambao wanaamini kwamba watu tunanunua, wao ndo awape vielelezo kwamba kweli hawa wananunua, si unaona vielelezo hivi hapa. Lakini ile ni taasisi. Unajua unapoichafua taasisi, haunichafui mimi, unachafua watu wengi. Unajua tunakaa kwenye vijiwe vya kahawa kama hivi tunaongea, kuna watu wanaomwamini yeye, kuna wale wasiomwamini. Wakiona maandiko yake kwamba Yanga wamenunua, watakuja na hayo kwenye kahawa, watawaaminisha watu wengine ambao walikuwa hawajaona. Kwa hiyo sasa, ili kukomesha hili, lazima huyu afuatiliwe sasa kwamba Yanga kanunua, amenunuaje? Basi japokuwa si nzuri sana kupelekana mahakamani mambo ya mpira, lakini sasa ilishavuka kwenye mpira, ilishaingia kwenye tuhuma, ni makosa hayo ya jinai. Kwa hiyo ili kuyakomesha haya matamko ya ovyo ovyo, mimi nawaunga mkono viongozi wangu, hata kama wengine hawatakubali, lakini mimi nawapa baraka kama kiongozi wa tawi la Yanga Chamazi Shule. Hatua atakazozichukua nafurahi kwa kulinda nembo yetu ya klabu.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana bwana.